Imeridhishwa na kazi mlioifanya tangu hatua ya awali mpaka mnahitimisha. Taasisi ya General One, Zanzibar Relief and Development na Step Up Foundation mlikuwa makini mlipokuwa mnafanya kazi ya uangalizi, kwa vile mlifuata vigezo na masharti yote yaliyoelekezwa na sheria pamoja na kanuni zake. Aidha, wakati mlipokuwa mnafanya uangalizi, hatujapata taarifa yoyote inayowatia dosari watendaji wenu, kwani walitekeleza shughuli za uchaguzi bila ya kuegemea upande wa chama chochote cha siasa, kufuata maagizo ya mtu au kundi lolote la ndani au nje ya nchi. Kwa hivyo, tunaomba taasisi nyingine zitumie kigezo chenu chema cha uangalizi. Asanteni sana kwa kunisikiliza kwa makini sana.
Asante sana Makamu Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar kwa nasaha zako, na natumai wadau wakuu watatu hawa pamoja na wengine walioshiriki watafanyia kazi.
Ipo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, bila kupoteza muda, tukio linalofuata sasa hivi kwa kweli tutaomba radhi kwamba hatukuliandika katika ripoti, lakini kuna tendo kuu ama jambo kuu ambalo lililotuleta hapa ni kukabidhi ripoti ya wakaguzi. Naomba mhusika tupatie ripoti ili mheshimiwa tumkabidhi. Waandishi wa habari, picha muhimu hapo.
Ndio. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, pamoja kwamba nyingine ishatangulia, lakini hii kwa siku adhimu nachukua nafasi hii kukabidhi tena ripoti hii ili ukaangalie tena zaidi kama ulivyoangalia ya mwanzo.
Naam. Naam. Asante.
Kwa niaba ya taasisi naomba ipokee.
Asante. Asante. Wengine wameiona hii. Wengine wameiona na wengine tuwaoneshe wameiona, wata tuanze kuwaonesha kabisa.
Wataziona? Wataziona vipi? Vipi?
Asante, asante.
Bora ulionekana ukasema hamna kitabu nimeweka kitu kingine.
Unaona, eh?
Muangalie.
Na kama inavyoonekana ina visiwa vyote viwili vya Unguja na Pemba.
Unaona inavyopendeza hiyo, eh?
Asante.
Asanteni, asanteni sana.